Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tanzania yatangaza kuruhusu nchi 15 kupitia balozi zao nchini humo kuleta waangalizi wa kimataifa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba. Kikao cha 75 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kinaendelea New York baada ya kufunguliwa jana. Japani yateua waziri mkuu mpya Yoshihide Suga kuziba nafasi ya Shinzo Abe. Hujambo, ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo haya Duniani Leo. Utakuwa nami siku ya leo kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza Duniani Leo kwa taarifa inaeleza kuwa kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, serikali nchini humo imetaja jumla ya nchi 15 zenye balozi zake Tanzania zilizokubaliwa maombi ya kupeleka waangalizi wa uchaguzi huo utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Hatua hiyo inakuja huku vyama vikiendelea na kampeni kunadi sera zao ili kuwashawishi Watanzania kuwapigia kura. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatupitisha katika hayo yanayojiri nchini humo kuelekea uchaguzi mkuu.
Katika mazungumzo na baadhi ya mabalozi wa nchi na Jumuiya ya Ulaya, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa wa Tanzania Palamagamba Kabudi ameeleza mwenendo wa mchakato wa uchaguzi mkuu pamoja na kuwapa mwongozo wa taratibu, kanuni na sheria za uendeshaji uchaguzi hapa Tanzania.
Tumeweza kuwapa sheria za uchaguzi za Tanzania, kanuni za uchaguzi za Tanzania, lakini pia kubadilishana mawazo na kuwahakikishia kama ilivyo ada yetu wa Tanzania, uchaguzi huu kama chaguzi nyingine utakuwa huru na haki, na ni imani yetu kama ambavyo wao wenyewe wamesema kwamba kwa mara ya kwanza wameshuhudia kampeni zetu zikiwa za kistaarabu na vyama vya siasa vyote vinafanya kampeni kwa amani. Watanzania wanahudhuria mikutano bila hofu ya korona, hawana barakoa na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na ni imani yetu na tumewahakikishia kwamba hiyo ndio utamaduni wa Watanzania kushiriki katika mambo haya kwa amani na upendo.
Licha ya kuonesha kuridhishwa na mwenendo wa kampeni hivi sasa, balozi wa Umoja wa Ulaya Manfred Fanti ameeleza kuwa wanafuatilia kwa karibu mchakato mzima wa uchaguzi na kwamba sasa baada ya kupata kibali cha uangalizi wanajiandaa kutekeleza jukumu hilo kikamilifu. Nazo kampeni kwa vyama mbalimbali zimeendelea kwenye maeneo tofauti ya Tanzania. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya kampeni zake mkoani Njombe hapo jana, ambapo mgombea urais wa chama hicho Tundu Lissu amewaeleza wananjombe azma ya serikali yake endapo atachaguliwa ya kuhakikisha uhuru na maendeleo.
Baba wa Taifa alikuwa na sababu gani mwaka 68 kuandika kitabu kinachozungumzia uhuru na maendeleo? Lakini alikuwa anazungumzia uhuru wa watu kuamua mambo yao wenyewe.
Maendeleo. Mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Rais John Magufuli, yeye bado yupo kanda ya Ziwa katika mkoa wa Kagera kunadi ilani ya CCM akiomba kipindi cha pili cha uongozi.
Wiki mbili zilizopita nilimpigia Waziri Innocent wa biashara pamoja na waziri wa kilimo, na ndio maana walitumwa makatibu wakuu kuja huku. Tunataka tumalize matatizo ya kahawa, na nataka tumalize moja kwa moja. Tumejenga barabara, tumeleta meli ziwa Victoria, sasa zinaogelea mle. Hatuwezi tukashindwa zao la kahawa tu la Muleba na Kagera hapa.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kila laheri Tanzania katika kampeni za uchaguzi. Na kikao cha 75 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kimefunguliwa rasmi Jumanne na rais mpya wa baraza hilo Volkan Bozkir. Wakuu wa nchi za serikali kutoka mataifa wanachama 193 watahutubia kwa njia ya video. Kauli mbiu ya mwaka huu ni hali ya baadaye tunayoitaka, kuthibitisha kujitolea kwa pamoja kwa nia ya dhati kwa kila upande. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Katika matamshi yake ya ufunguzi, Bozkir amesema ilikuwa ni heshima kubwa kuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuelezea shukrani yake kwa mataifa wanachama kwa imani yao kwake. Hatimaye katika hotuba yake, Bozkir Ameyataka mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa kuendeleza ushirikiano wa pamoja.
At this time of crisis, it is our responsibility
Ni wajibu wetu kuimarisha imani ya watu katika ushirikiano wa pamoja na taasisi za kimataifa, huku Umoja wa Mataifa ukiwa katikati. Tunahitaji kuendelea kuwa wakweli, wawazi na mjadala wenye matokeo chanya kuhusu kitu gani kimekosewa katika juhudi zetu za kudhibiti virusi na nini tufanye ili kuepuka hali kama hii katika siku za usoni. Pia tunahitaji kuhoji na kuuliza maswali kuhusu chanjo ya COVID-19 ambayo itaweza kugaiwa kwa haki na usawa. Hili sio tu swala la afya na uchumi, lakini maadili kwa njia ya kina zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika matamshi yake ya ufunguzi alimpongeza Bozkir kwa jukumu lake jipya na kuahidi msaada kamili kwake. Mwaka huu utakuwa ni muhimu sana katika maisha ya taasisi hii ya dunia. Umoja wa Mataifa lazima uendelee kujibu haraka matokeo ya COVID-19 kwa kuimarisha mifumo ya afya na kusaidia maendeleo na ugawaji wa sawa wa matibabu na chanjo. Pia lazima tuyatayarishe kujenga mpango madhubuti wa kujifufua kulingana na ajenda ya mwaka wa 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu na mkataba wa Paris kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, amesema.
As we mark the 75th anniversary of the United Nations,
Wakati tukiadhimisha miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, ni dhahiri kwamba dunia hii ina matarajio makubwa sana kutoka kwetu kama uwanja mkuu wa ushirikiano pamoja na uhusiano kulingana na mfumo wa kimataifa. Msisitizo wetu ni kuitekeleza ajenda ya Baraza Kuu na kuleta uwiano wa nguzo tatu za kazi yetu katika kuleta mafanikio ya msingi. Lazima tusaidie katika kufikia matarajio hayo.
Bozkir alichukua hatamu za uongozi wa taasisi hiyo ya dunia huku kukiwa na janga na kuamua kuchanganya kauli mbiu ya maadhimisho ya 75 ya Umoja wa Mataifa na haja ya kupambana kwa nguvu zote na COVID-19, wakati ambapo kauli mbiu ya kikao cha 75 cha Baraza Kuu kinaeleza wazi hali ya baadaye tunayoitaka, Umoja wa Mataifa tunaohitaji, kuthibitisha kujitolea kwa pamoja kwa nia ya dhati kwa kila upande na kukabiliana na COVID-19 kupitia hatua zenye ufanisi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imemwekea vikwazo vya kiuchumi mke wa aliyekuwa rais wa Gambia Yahya Jammeh, Zainab Jammeh. Zainab anaaminika kusaidia katika kufanikisha ufisadi uliotokea wakati wa utawala wa Rais Jammeh wa miaka 22 katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Taarifa ya Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema kwamba Zainab amewekewa vikwazo kwa kumsaidia mume wake katika kashfa za ufisadi. Taarifa hiyo imesema kwamba Zainab alitumia mashirika yaliyodaiwa kuwa ya kutoa msaada kupitisha fedha za wizi kwa mume wake. Yahya Jammeh alitawala Gambia kwa muda wa miaka 20 na kutoroka nchini humo baada ya kupoteza uchaguzi wa mwaka 2017 na sasa anaishi uhamishoni Equatorial Guinea. Maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka kwa kasi nchini India na kufikia zaidi ya watu milioni 5. Maafisa wamesema kwamba idadi ya watu wanaothibitishwa kuambukizwa virusi hivyo inaendelea kuongezeka hasa katika mitaa duni na vijijini ambapo huduma ya afya ni mbovu. India ambayo ni nchi ya pili kwa wingi wa idadi ya watu duniani imeripoti zaidi ya visa milioni 1 vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa mwezi mmoja, na inatarajiwa kuwa nchi itakayoathirika zaidi na virusi hivyo katika muda wa wiki chache zijazo, zaidi ya Marekani ambayo watu milioni 6.6 wamethibitishwa kuambukizwa. Wanawake kadhaa wameandamana katika mji wa Jalalabad nchini Afghanistan wakitaka kundi la wapiganaji la Taliban na serikali kuacha vita, huku mazungumzo ya amani kati ya pande hizo mbili yakiendelea nchini Qatar. Serikali ya Afghanistan imepitisha azimio la kusitisha vita, huku kundi la Taliban likieleza nia ya kutaka suluhisho la muda mrefu kumaliza mapigano. Pande hizo mbili zipo katika hatua za kwanza za mazungumzo ya amani mjini Doha, zikijaribu kufikia makubaliano ya kumaliza vita vya miaka 19 nchini Afghanistan. Serikali ya Afghanistan na washirika wake ikiwemo Marekani wametaka pande zinazozozana kuweka chini silaha na kufikia makubaliano ya amani ya kudumu.
Na waziri wa uhamiaji wa Ugiriki amesema kwamba kambi mpya ya uhamiaji inayojengwa baada ya kambi ya Moria kuchomwa moto itakuwa chini ya ulinzi mkali. Hii ni baada ya kambi ya Moria kisiwani Lesbos kuchomwa moto na kuwaacha maelfu ya wahamiaji bila pakwenda. Polisi wa Ugiriki wanawazuilia wahamiaji 6 kwa kushukiwa kuwasha moto huo, huku maelfu ya wahamiaji wakiwa wamekataa kuhamia katika kambi ya muda na wanataka kuondoka Lesbos. Zaidi ya wahamiaji 12,000 hawana makao, chakula, maji na mahitaji mengine muhimu baada ya kambi ya Moria kuchomwa moto Jumatatu wiki iliyopita.
Ulikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali za kidunia kutoka kwingineko duniani. Bunge la Japan leo limemteua Yoshihide Suga kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo, wakati mkuu huyo wa zamani wa baraza la mawaziri akitarajiwa kufuata sera za Shinzo Abe katika kipindi chake cha uongozi. Kwa mujibu wa matokeo, bunge letu limeamua kumtaja Yoshihide Suga kuwa waziri mkuu. Spika wa bunge dogo Tadamori Mshima aliliambia bunge baada ya kura kuhesabiwa. Suga mwenye umri wa miaka 71 alipata ushindi wa kirahisi wa kura 314 kati ya kura 462 zilizopigwa, ambapo wabunge wa chama tawala cha Liberal Democratic wako wengi. Alinamisha kichwa chake wakati wabunge wanampongeza kwa kupiga makofi alipokuwa akitangazwa, lakini hajasema lolote. Leo anatangaza baraza la mawaziri. Amesema atatoa kipaumbele kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona na kuboresha uchumi wa Japan na kuendeleza sera muhimu za Abe. Moshi mkubwa umetanda magharibi mwa maeneo ya Marekani ambako takriban ekari 5 zimeungua jana na kuzidisha shida ya kiafya wakati huu wa janga la korona. Watu katika majimbo ya Oregon, Washington na California wametaabika kwa wiki au zaidi kutokana na hewa nzito ya moshi iliyosababishwa na moto. Maradhi ya mfumo wa kupumua katika mapafu yameongezeka California wakati wa kipindi cha joto kuliko ilivyokuwa kawaida, na hali ya mawingu pia imebadilika. Hospitali katika jimbo la Oregon zinaripoti ongezeko la 10% ya wagonjwa wa dharura walio na matatizo ya kupumua. Madaktari wanapokea simu nyingi kutoka kwa wagonjwa walio na wasiwasi. Hewa chafu imefikia kiwango cha juu katika historia kwenye miji mitano ya jimbo la Oregon. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amewasilisha maono yake katika jumuiya mpya ya Ulaya inayoibuka kutoka kwenye janga la virusi vya korona wakati wa hotuba yake ya taifa hivi leo. Alieleza masuala mbalimbali kama vile kupewa sumu kwa kiongozi maarufu wa upinzani wa Russia Alexei Navalny, mzozo wa wahamiaji na majadiliano magumu baina ya Umoja wa Ulaya na Uingereza dhidi ya mpango wa Brexit. Rais huyo amelalamika kuhusu matumaini ya mpango wa kibiashara wa Brexit kuwa yanafifia na ameonya Uingereza kutobadilisha mpango wa uondokaji katika umoja huo. Ameonya jaribio la Waziri Mkuu Boris Johnson kubatilisha sehemu za mkataba wa Brexit aliyotia saini mwaka jana kuwa ni kinyume cha sheria na haikubaliki.
Of Commons. It cannot be unilaterally changed, disregarded or disapplied.
Hauwezi kubadilishwa, kupuuzwa au kutokabiliwa.
This is a matter of law and trust and good faith.
Hili ni suala la kisheria, uaminifu na imani njema. Na hivi sio mimi tu nasema.
And that is not just me saying it. I remind you of the words of Margaret Thatcher.
Nawakumbusha maneno ya Margaret Thatcher wa Uingereza, na nukuu, "Uingereza haivunji mkataba.
I quote, "Britain does not break treaties. It would be bad for Britain, bad for relations with the rest of the world, and bad for any future treaty on trade."
Itakuwa vibaya kwa Uingereza, vibaya kwa uhusiano wa nchi nyingine kote duniani na mbaya kwa mkataba mwingine wowote."
End of quote.
Mwisho wa nukuu. Hili lilikuwa kweli wakati huo na ni kweli leo.
This was true then, and this is true today.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili, lakini usiondoke kando ya televisheni yako. Na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, wale wapenzi wa teknolojia msiondoke. BMJ Muridhi atakuwa hapa kutupasha yale yanayojiri katika ulimwengu wa teknolojia. Vile vile tutakuwa na habari kemkemi, ikiwemo ndege za kivita za Israel zimeshambulia kwa mabomu ukanda wa Gaza leo Jumatano.
Barabara kabisa. Ni matangazo ya Duniani Leo, unaendelea kuyatazama kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Ndege za kivita za Israel zimeshambulia kwa mabomu ukanda wa Gaza hivi leo Jumatano, siku moja baada ya Israel kutia saini mkataba kuanzisha tena uhusiano wa kidiplomasia na Bahrain na Umoja wa Falme za Kiarabu. Israel inadai mashambulizi yamefanywa ili kujibu ufyatuaji wa roketi kutoka Gaza kuelekea kusini mwa Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anawatuhumu wanamgambo kwa kujaribu kuzuia makubaliano hayo ya amani. Abdu Shakur Abud anafafanua zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Mashambulio ya roketi ilianza usiku wa jana kutoka kanda ya Gaza, muda mfupi tu baada ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Bahrain kutia saini makubaliano ya kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israel. Na Waziri Mkuu Netanyahu amewatuhumu wanamgambo kwa kutaka kuharibu makubaliano hayo. Viongozi wa Palestina wamelaani makubaliano hayo, na mwanadiplomasia mwandamizi Saeb Erekat amemtuhumu Trump kwa kuandaa ugomvi mkubwa wa karne, ikiwa ana lengo la kuunda ushirika wa kijeshi kati ya Israel na baadhi ya nchi za Kiarabu katika kanda ya Mashariki ya Kati.
Bahrain and the Emirates is in the national interest to place Palestinian. There was never a war between Bahrain and Israel. There was never a war between Emirates and Israel.
Hapakuwepo kamwe na vita kati ya Bahrain na Israeli, wala vita kati ya Emirati na Israeli.
The real conflict is a Palestinian-Israeli conflict, and that what needs to be solved by ending the Israeli occupation and realizing the independence of the state of Palestine with East Jerusalem as capital on the 1967 borders.
Ugomvi wa kweli ni kati ya Wapalestina na Waisraeli, na huo ndio ugomvi unaobidi kutanzuliwa kwa kukomesha ukaliaji wa ardhi za Palestina na Israel na kuundwa kwa taifa huru la Wapalestina kufuatana na mipaka ya mwaka wa 1967 na Jerusalem Mashariki uwe mji mkuu wake.
This is the only way to peace and security and stability in this region. I'm afraid I'm right.
Rais Trump anataja makubaliano hayo kuwa ni ya kihistoria na yatatumika kama msingi wa kuleta amani katika kanda nzima, akiwa na matumaini mataifa mengine yatajiunga na utaratibu huo.
Nimezungumza na mfalme wa Saudi Arabia na ninadhani watajiunga wakati ukiwa mwafaka. Hili ni jambo kubwa sana, tukio la kihistoria, na ninadhani kila mtu atakubaliana nami na kutakuwepo na mataifa mengine yatakayojiunga kwa haraka sana.
Mawaziri wa Umoja wa Nchi za Kiarabu hawakuweza kukubaliana na ombi la Palestina kulaani makubaliano hayo walipokutana wiki iliyopita, wakiamua kuweka kando mswada uliowasilishwa juu ya suala hilo. Hata hivyo, walikubaliana juu ya kuendelea kuheshimu makubaliano ya nchi za Kiarabu ya mwaka 2002 ya kutaka Israel kuondoka kutoka ardhi ya Palestina na suluhisho la kuundwa mataifa mawili ya Israel na Palestina. Hii leo kwa upande wake, Rais Hassan Rouhani wa Iran ameonya kwamba kutakuwa na madhara kwa mataifa ya Kiarabu yaliyoanzisha tena uhusiano wa kidiplomasia na Israel.
Kwa bahati mbaya, baadhi ya mataifa katika kanda hii ambayo wakazi wake ni Waislamu na wanaomcha Mungu, lakini watawala wao hawafahamu dini wala deni, na pia hawafahamu amri za dini wala deni kwa taifa la Palestina.
Kwa ujumla, kulingana na vyombo vya habari, wa Palestina wamechukulia makubaliano hayo kuwa ni usaliti wa vita vyao vya uhuru, huku kwa upande wa Waisraeli wakiwa wamegawika, Wayahudi wengi wakifurahia wakisema ni nafasi nzuri ya kupatikana amani, na Waarabu wakisema ni lazima kwanza kupatikana amani ya Palestina kabla ya amani jumla ya Mashariki ya Kati kupatikana. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Mamlaka za hali ya hewa Florida na ufukwe wa Alabama hapa Marekani zinachukua tahadhari kutokana na kimbunga Sally kinachoelekea upande wa pwani. Picha za video zimeonyesha mvua za vipindi na mafuriko kwenye barabara katika mji wa Florida, Pensacola. Kimbunga kilipata nguvu zaidi mapema leo na kuwa kiwango cha pili, kikiambatana na upepo uliovuma kwa kilomita 162. Maelfu ya watu wamekosa umeme kutokana na kimbunga hicho. Mafuriko kutokana na kiwango cha mvua cha sentimita 30 yameripotiwa. Taarifa zinasema kwa sababu mvua inanyesha taratibu, mafuriko yanatarajiwa kuongezeka na maeneo mengine yatapata mvua itakayofikia sentimita 76. Viumbe vingi duniani na baadhi ya miti inaendelea kutokomea kutokana na uharibifu wa mazingira, hasa ukataji wa miti bila kupanda mingine. Nchini Kenya, wana mazingira wamebuni mbinu ya kipekee ya kupanda miche na kuhifadhi misitu kupitia kupanda miche ndani ya jivu maalumu lililogandishwa. Hubbah Abdi anatueleza taarifa hii ya kisayansi.
Ni miaka 3 sasa tangu Kenya kupiga marufuku matumizi ya karatasi za plastiki ambazo nyingine zilikuwa zinatumiwa kwa upanzi wa miche.
Mwanamazingira Teddy Kinyanjui amebuni njia mbadala ya kupanda miche bila ya kutumia karatasi za plastiki. Mpira huu mdogo uliotengenezwa kwa jivu ya makaa hutiwa mbegu ndani na kurushwa sehemu za misitu iliyoharibiwa.
Maneno ya seedlings, kubeba seedling kwa bus ama kwa gari ni inahitaji maji, iko na mchanga, inaweza anguka ifunjike, lakini ukibeba sasa mbegu ya miti, saa hii unaweza beba miti 50 kwa box kidogo, kwa mafuko tu hivi.
Mipira hii yenye mbegu inaweza kurushwa kwa kutumia manati, ndege au mkono, na tayari zoezi lenyewe limeanza kuzaa matunda hasa sehemu zisizo na miti.
Kuna sehemu tuseme makaa imechomelewa kwa mwaka mingi sana, si kuna hizo aina ya miti kama acacia inatoa makaa mzuri kuliko miti yote ingine. Sasa hizo miti ndio inatolewa kwanza kwa sehemu kubwa. So now ukianza at least tulete moja mbili irudiwe, hawa watazaa mbegu. Sasa at least hiyo msituni na hiyo biodiversity iweze kurudi pole pole.
Kaunti ya Makueni ni mojawapo ya sehemu ambazo zimeathirika pakubwa na uharibifu wa misitu kutokana na biashara haramu ya kuchoma makaa. Wanamazingira kutoka kundi la Kibwezi Well Wishers wamejitahidi kubadilisha hali hii na kukwea mlima wa Mbui Nzau ili warushe mipira hii yenye mbegu umbali wawezao, ili pindi tu mvua zitakaponyesha miche iote.
Nilijaribu watu wengine niliwapata wakikata miti, nikawaambia simuache kukata miti, wakaniambia tutatoa wapi pesa, tutapika na nini? Sasa ni ile ukosefu. So tukitafuta ile inaitwa alternative source of livelihoods na to promote energy savings, tukuje na ideas kama hii seed balls wanatengeneza ile energy saving jikos, hiyo itasaidia na hii poverty tukipata, sababu hii venye kuliacha kunyesha hawana chakula, so wanakata hii miti wauze makaa.
Waziri wa mazingira wa jimbo la Makueni anahoji kuwa tatizo kubwa la kimazingira linalokumba wakazi wa Makueni limetokana na ukataji wa miti, ila hili linabadilishwa polepole kupitia miradi ya upanzi wa miti.
Katika siku ambazo zinakuja tumejipa target ama lengo ambalo tutaweza kulifikia la kuwa na miti 18%, lakini kwa wakati huu tuko na forest cover ama miti ambayo ni 13.
Nusu ya misitu kote ulimwenguni imeharibiwa na binadamu pamoja na moto. Hali hii inazidi kuwa mbaya kila uchao, hali inayomweka binadamu katika hatari kubwa ya kuangamia. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
So dakta, ni wakati sasa wa kugeukia dawati la teknolojia, ambapo kituo kimoja nchini Tanzania kiitwacho Ubongo TV ambacho hutengeneza vipindi vya televisheni kwa kiiga mfano wa kipindi maarufu cha hapa Marekani cha Sesame Street ambacho hutoa mafunzo kwa watoto kimeendelea kukua kwa kasi, huku nchi nyingi zikiendelea kufunga shule kama mojawapo ya njia za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Vipindi vyake vinawafikia familia takriban milioni 17 ndani ya nchi 40 kote barani Afrika. BMJ Muridhi amefuatilia taarifa hii kwa kina, tumpishe atutaarifu.
Miguel Munene mwenye umri wa miaka 5 anakaa sebuleni na wazazi wake akishika mikono yao huku akitazama vibonzo kwenye televisheni. Vibonzo hao wanamfunza jinsi ya kutamka neno samaki kwa lugha ya Kiingereza. Televisheni imechukua nafasi ya walimu na wanafunzi wenzake tangu serikali ya Kenya ilipofunga shule mnamo mwezi Machi mwaka huu katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Kwa sasa shule zinaendelea kufungwa hadi labda mwezi Januari mwaka ujao. Wanafunzi wengi hawana uwezo wa kupata mafunzo kwa njia ya mtandao. Shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF linasema takriban nusu watoto wote wa umri wa kwenda shule barani Afrika hawana huduma ya internet. Wengine kama Munene hutazama vibonzo vinavyotengenezwa na shirika hilo lisilo la faida la Tanzania Ubongo, ambalo linatoa maudhui yake ya televisheni na redio bure kwa watangazaji barani Afrika. Celestine Wanjiru, mamake Miguel, anasema Ubongo imewasaidia sana kuwaelimisha watoto.
Other programs is just for fun, eh?
Vipindi vingi vya televisheni ni vya kufurahisha tu, lakini Ubongo inawasaidia watoto.
You see, it's helping children. Like for example, many children don't like at all, but through Ubongo, they can learn and
Sasa Miguel anaweza kutofautisha mambo mengi, ikiwa ni pamoja na rangi kwa lugha za Kiingereza na Kiswahili.
Iman Lipumba, afisa wa mawasiliano wa shirika la Ubongo, anasema programu zao zimeendelea kupata umaarufu mkubwa barani Afrika.
Between March and August,
Kufikia mwezi Machi mwaka huu, vipindi vya Ubongo vilikuwa vinafikia takriban nyumba milioni 12 katika nchi 9. Kufikia mwezi Agosti, vilikuwa vinawafikia takriban watu milioni 17 katika nchi 20. Janga la COVID-19 limetulazimisha kukua na kupanuka kwa haraka.
Mradi huu ulianzishwa na kundi la wasanii, wabunifu na wakufunzi ambao walianzisha Ubongo TV mwaka wa 2014. Tangu wakati huo kituo hicho kimepata ufadhili wa dola milioni 4 za Marekani na kimepata faida ya dola 700,000 kutoka kwa YouTube na vyanzo vingine vya mapato. Kwa Munene na wanafunzi wenzake, programu au vipindi kama vile vya Ubongo ndivyo tu wanavyotegemea kwa mafunzo kwa sasa, wakati Wizara ya Elimu inasema inaweza tu kufungua shule iwapo maambukizi ya virusi vya korona yatapungua kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, wazazi wa Miguel wanakubaliana kwamba licha ya faida inayotokana na Ubongo TV, televisheni haiwezi kuchukua nafasi ya shule kabisa, na wanatumai kwamba shule zitafunguliwa hivi karibuni. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri sana BMJ kwa taarifa hiyo ya teknolojia. Ama kwa hakika nina watoto wadogo, ningependa sana kupata vipindi hivi vya televisheni ya Ubongo. Basi taarifa za teknolojia hivi leo ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Usiondoke, usiache kututizama. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia VOA Swahili, ambako kule tuna vipindi pia vya televisheni, Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu. Lakini kupata habari zenye uhakika zaidi zisizoegemea upande wote ni katika Duniani Leo. Kesho tutarejea hapa hapa kukupasha zaidi, ambapo tutaungana na wachambuzi wa masuala mbalimbali na waandishi wetu waliobobea kote ulimwenguni. Bila kusahau tunafuatilia kwa karibu kuhusu kampeni za uchaguzi nchini Tanzania na vile vile hapa Marekani. Tukutane tena kesho, na pia tutakuwa na habari za burudani naye Harrison Kamau. Tutarejea kesho. Shukran sana kwa nasi.